Hili sio shirika la kutoa misaada. Nimeshakwambia ondoka.
Naomba unisaidie kakaangu, mimi sina pa kwenda. Naomba unisaidie kakaangu, mimi sina pa kwenda. Ungeacha yoyote, mwanangu anaumwa yuko hospitalini, sijui namsaidia vipi.
Hivi nyinyi maskini mpoje nyie? Mbona unapenda kujikomba komba? Sisi pesa zetu zipo kwa ajili ya kuendesha kampuni, sio kusaidia kila mtu. Nimeshakwambia nyanyua ngoko zako ondoka. Hapo matapeli mnakuwa mna mbinu nyingi sana za kulaghai watu. Unadhani unaweza ukanilaghai mimi na nikakupatia msaada? Siko kwa ajili ya kutoa msaada. Naomba unielewe. Siko kwa ajili ya kufanya nini? Kutoa msaada. Na nitaita security. Na security wakichelewa, mimi mwenyewe nitaamua maamuzi. Nitakufinyanga finyanga, nitakukanyaga kanyaga. Hebu ondoka.
Kaka, mimi sio tapeli, nakwambia mimi nahitaji msaada. Naomba unisaidie. Mimi sio tapeli.
Ondoka.
Na mimi.
Nitaita security ije kukutoa hapa. Au kama vipi mimi mwenyewe nitakufinyanga finyanga, nitakusahau kabisa ndugu yangu nakwambia. Hey, hey.
Kuna shida gani hapa?
Ni huyu binti. Kila nikimueleza aondoke anazidi kung'ang'ania hapa. Anahitaji msaada. Sisi hatutoi msaada bosi hapa.
Kwani umeshasikiliza shida yake?
Hakuna haja ya kumsikiliza. Kwa sababu sasa hivi hapa mjini matapeli wanatumia njia nyingi sana kulaghai watu. Na sisi ni kampuni kubwa bosi. Hizi ni changamoto za kibiashara.
Binti, inuka.
Mimi nadhani hana chochote cha kutueleza. Bora tungeachana naye tu aondoke.
Kaa kimya Manyuka. Siongei na wewe. Niachie huyo binti, nitadili naye.
Maisha, maisha.
Susu unambwelu.
Hai hai. Ah, samani, samani sana. Sijui wapi unapoelekea, lakini katika hili kama unaweza kunipa hata dakika moja tu nizungumze na wewe.
Ongea na kusikiliza.
Ah, Waswahili wenyewe wanasema mke mzuri anatoka kwa Bwana, ila kwa sisi ambao hatuendi kanisani wala msikitini, kazi yetu ni kupuyanga tu kumtaani, basi hawa wanawake tutakutana nao sisi. Samani, sijui tungefahamiana. Ah, mimi kwa majina naitwa Engineer Super Generator Solar Power aka Dume la Nyoka Wanzagi Julius Maimbo Kilamba Ukwaju Spirit.
Mimi naitwa Janeti.
Kuwa huru, usiogope. Pole pole binti. Kuwa na amani, pole pole. Unaitwa nani?
Naitwa Zuena.
Unatokea wapi na unaelekea wapi? Mbona unijibu chochote? Samahani kwa kukuuliza, wewe ni mkazi wa wapi binti?
Kusema ukweli kakaangu, sijui ninapoelekea.
Wala sina makazi maalum. Na unaponiona hapa hali yangu ni mbaya kama unavyoniona. Sijala toka asubuhi. Lakini hilo mimi kwangu sio gumu. Shida yangu mimi mwanangu yuko hospitalini anatibiwa. Sijui baada ya matibabu nitalipa nini. Nilikuja hapa kwa lengo la kuomba msaada tu. Naomba unisaidie.
Kwani kuna hatua stahiki zozote ulizochukua juu ya huyo mtoto? Na vipi kuhusu baba yake? Yuko wapi?
Kuna mwanaume nilikuwa naishi naye, alikuwa anamlea mwanangu vizuri kabisa, lakini nilikuwa nanyanyasika mimi. Alikuwa ananyanyasa kihisia. Ikafika hatua akaamua kunifukuza kabisa nyumbani kwake.
Nakusalimia za asubuhi.
Unasubiri nini hadi saizi hapa? Wewe una faida gani nzuri hapa? Yaani mimi nakufuga hapa ndani, nakuvisha, unakula, unaenda chooni, unaoga. Lakini huna msaada wote na mimi. Kitu gani kinachokuweka sasa hapa?
Sawa, mimi nitaondoka. Nitaenda popote pale. Nitatanga tanga popote pale. Lakini vipi kuhusu huyu mtoto?
Mtoto ana baba yake. Sawa? Kama amekushinda kumlea mpeleke kwa baba yake. Mimi sio baba yake Zuri. Kwa nini unang'ang'ania? Ah, naomba utoke. Sitaki kelele za huyu mtoto. Zinanichanganya akili yangu. Toka na nje. Toka na mtoto. Ondoka. Ondoka. Toka.
Sina pa kwenda.
Zuri, nitakufanyia kitu kibaya. Nitakufanyia kitu kibaya. Naomba utoke. Toka. Nisikize, naomba utoke. Toka Zuri. Ondoka. Mpuuzi wewe. Wewe.
Ikafika hatua akaamua kunifukuza kabisa nyumbani kwake. Nikawa sina msaada. Muda huo mwanangu anaumwa alinitete. Nikaamua kwenda nyumbani kwa baba mtoto. Mimi haikuwa riziki yangu.
Sihitaji msaada, sio msaada unaosemea wewe. Mtoto anatakiwa atibiwe. Mtoto amelala hospitalini anapambania uhai wake. Anatakiwa atibiwe apone. Na wewe ndo baba. Sasa kwa nini unaniambia nipite Jumapili? Nini nini?
Hivyo mwanamke, wewe unataka nikufanye nini mimi wewe? Mara ngapi nakwambia kwamba hakuna baba Steve hapa? Mimi sio baba Steve. Kwani umetumwa au? Eh? Kama kuna mtu amekutuma basi sema. Baba Steve, Baba Steve, Baba Steve which? Eh? Baba Steve where? Yuko wapi huyo Baba Steve? Mimi sio Baba Steve, mimi naitwa Mr. Chiko. Sijui unanielewa. Sasa unapokuja kutoka huko ulikotumwa kwamba uje umtafute Baba Steve, mimi ndo Baba Steve. Wewe unataka ugombanishe ndoa za watu wewe mwanamke? Eh? Wewe ni jini umetumwa eh? Umetumwa na nani? Sinakuuliza umetumwa na nani? Mimi sio Baba Steve na hata wewe hauna haja ya kuzaa na mimi. Wewe ukiniangalia juu mpaka chini unaweza ukazaa na mimi wewe? Eh? Unaweza ukapata mtoto na mimi? Hmm? Kuzaa na wewe si bora niende bafuni. Ah!
Bado Mungu hakusimama upande wangu. Kwani alinikataa mimi na mwanae. Alidai kwamba anijue. Licha kwamba huyo mwanaume ana maisha mazuri ya kuweza kumsaidia mwanae, lakini amemkataa mwanae. Mimi sijui nafanyaje kuhusu mwanangu. Sijui nafanyaje kuhusu mwanangu. Sijui napambana vipi.
Inatosha binti, usijielezee sana. Pole sana kwa changamoto ambazo unazipitia. Na kuhusiana na huyo mtoto, yupo hospitali gani?
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisuku.
Wow, Janet. Yaani jina zuri kweli kweli yani. Lakini pia na majina ya ziada. Unaweza ukaniita Cristiano Ronaldo au Messi. Lakini pia unaweza ukaniita au hayo hayo. Janet, mimi nina mji wangu, naishi peke yangu na nyumba kubwa tu, lakini nikwambie ukweli, mimi mwenzio siwezi kuongea. Mdomo wangu mzito sana. Yaani hapa kwenye kuongea nimejitahidi tu. Yaani Janet, nikwambie ukweli, kama nilivyokuambia, mimi ni yatima kabisa, yani yatima. Yatima. Lakini hata kwenye kuongea siwezi, ila nina hela. Nina hela kusema ukweli. Kwa hela tu, nazo. Nitakuhudumia, nitakupendezesha, chochote utakachokitaka nitakupa. Na kama umeumizwa kwenye mapenzi, mimi sio wale wanaume ambao wanaumiza umiza wanawake bila sababu.
Kwenye masuala ya mahusiano hapana kakaangu, maana mapenzi yamenitesa sana. Kwa hiyo kwenye hayo masuala ya mapenzi hapana, labda kama una jambo jingine unaweza ukazungumza na kusikiliza.
Mimi sio aina ya hao wanaume Janet. Mimi siwezi kuwaumiza wanawake ambao mimi nawapenda. Umeona bwana, mimi ni mtu wa Tanga, wa Tanga mapenzi alikozaliwa. Kwa na kuahidi sawa, na kukuthibitishia hilo, nayo zawadi hapa Janet. Hizi ni karanga. Hii inaitwa karanga. Hizo ni karanga fresh wa mouse. Naomba unikubalie Janet. Ni yatima.
Nafasi nitakupa lakini sio ya kudumu. Wewe umesema una hela. Hizo hela tuzitumie mimi na wewe leo, tu enjoy, tufanye mambo yetu.
Unamaanisha nini?
Tunafanya biashara.
Ina maana unamaanisha Janet nikununue, si ndio? Sasa mimi nilikuwa najizungusha zungusha nini bwana? Kumbe ilikuwa hizi tu. Nilikuwa sijajua. Kumbe ni swala la biashara.
Huyu tena jamani, jamani. Wewe tena huko.
Kwa hiyo wewe umeona sasa sisi hapa umetushindwa, unaamua kumdanganya na huyu dada wa watu.
Hebu kwanza sheni tulia. Sisi hapa kichotuleta hapa, hujalipa hela ya umeme. Unakaza kuzunguka na hilo likaratasi la umeme. Haya, sisi kwa nyumbani tunaishije? Hali kama unavyoiona, jua kali, joto baba ndani, tulipie umeme wenzako, tukae tuwashe vifeni, tujipepee.
Janet. Samahani lakini hivi unawajua?
Mimi siwajui, labda nikuulize wewe.
Eti hivi hii ni tabia gani? Mnatoka mlikotoka mnafananisha watu, mnawahukumu bila sababu. Kwa nini mnapenda kufananisha watu? Mnanifahamu mimi? Mkweni wastaarabu sawa? Piteni fanyeni mambo yenu.
Yaani sisi tukufanishe wewe. Wewe si mpangaji wetu, wewe ni kilamba, wewe kilamba huko aju. Tunakufanisha kwa kitu gani? Dada, muongo huyu. Hana lolote, hana chochote. Picha linaanza, kamia nyumbani na kitv cha chogo, kipo hivi afu cha chogo. Cha pili, kigodoro chake kama ulimi mama. Jiandae, hana cha kukupa huyu. Baraka za watoto. Maana ndoto za watoto kaja na vitoi vya kuchezea chezea watoto. Kwa karibu.
Hivi nyinyi mna akili kweli? Hivi mimi wakunifananisha, wakuzura na karatasi ya luku? Kama ningekuwa nakaa kwenu, mimi ningelipa umeme kwa simu. Mimi sio dhaifu wala sio maskini kiasi hicho nikazule na makaratasi ya luku. Ya nini? Kwani makini nyinyi?
Nilijua tu tangu mwanzo. Kama umeme tu unakushinda, mimi ndo utaniweza. Hebu niangalie vizuri. Niangalie. Hebu niangalie vizuri. Utaniweza wewe? Jishikilie kaka.
Janet. Janet.
Janeti kitu gani wewe? Wewe si kilamba wewe, unajifanya hutujui sisi wewe.
Ni kwa sababu mimi sina mahitaji. Kwa nini nyinyi ngogogo nyinyi kenge fisimaji? Nisikilizeni sasa. Nyinyi si mnajifanya mabingwa wa kuniharibia?
Leo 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 leo. Kati ya wewe cheupe au wewe ulochukua sura ya marehemu bibi yako mtadili wewe hapo. Usiniangalie kenge. Wewe nitakupiga mkofi huo.
Wewe bwana kalipe umeme, acha kuongea maneno mengi wewe.
Wewe nitakupiga.
Jaribu uone.
Mwangalie une na mkofi yake kama mzee Msisili. Kenge.
Alafu Mungu alivyompa miguu kama kambale.
Yaani kaka anatembea hivi na ile mitegi.
Andre TANESCO silipi umeme.
Wewe Na tulipate mpaka lini tutatoroka?
Tumpate wewe umeme unajua. We Kilamba.
Wewe Kilamba, lipa umeme.
Oh na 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 na, maisha.
Shikamoo kaka.
Marahaba, haujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba.
Hebu kaniitie dada yako kwanza. Karibu, karibu. Karibu tena kwa mara nyingine.
Asante.
Nani Zuu? Jisikie huru, jisikie upo nyumbani. Na nikuhakikishie tu kuwa wewe pamoja na mtoto wako hapa.
Ila saizi.
Salama kwema?
Sasa Zuu, huu unayemwona mbele yako hapa ni mke wangu kipenzi, anaitwa Doreen. Mama Junior, huyu bibi aliyepo mbele yako anaitwa Zuu. Najua sura yake ni ngeni kwenye macho yako, ila ni mwanamke mwema sana, kwa sababu nilimuona mtaani tu, hana mwelekeo, hana mbele wala nyuma. Kwa hiyo nikaona itakuwa vyema zaidi nikamsaidia na nije naye hapa nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia kuanzia leo hii tutakuwa na bibi Zuu hapa rasmi nyumbani. Kwaona kwamba umpokee kwa mikono miwili, umkarimu na umtreat kama mmoja wa familia yetu.
Oh na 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 na, maisha.
Mama Junior. Samahani. Nakuja. Mama Junior. Adabu gani unaonyesha mbele ya mgeni pale mke wangu? Vitu gani vinafanya moto zaibishana?
Hivi Kai, unaniona mimi chizi, si ndio? Unaniona mimi mpuuzi, mpumbavu taila. Eh? Yaani unapata wapi ujasiri wa kumleta mwanamke humu ndani ukidai kwamba umemwokota huko tuje tumsaidie?
Sasa mke wangu, mimi nimekosea wapi? Nilichofanya ni kutenda wema tu. Nimeona tu mtaani eleweki, kama kumleta hapa ndani tumsaidie na tuishi naye. Shida iko wapi kwani?
Umsaidie unamjua?
Kusema ukweli kwenye hilo bado sijamjua kiundani zaidi. Ila tukiishi naye hapa tutaendelea kumjua kadri siku zinavyozidi kwenda.
Vipi kuhusu familia yake? Vipi kuhusu wazazi wake? Ha? Akituibia je? Aya, sasa ndo tutolee mfano sasa. Katuibia kaondoka, kamwacha mtoto wake humo ndani. Mtoto kafa, nani atawajibika? Eh?
Hauna cha kujibu. Wewe sema tu kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wako na huyu mtoto ni mtoto wako.
Oh na na na, maisha.
Hali siyo hali, mambo siyo shwari, upepo na tufani vinanisukuma mi, hata riziki ninayoipata mi haitoshelezi kulisha famili. Ingilia kati, e Mungu, e Baba, maana wewe ndo nguzo yangu. Oh Baba, hata ndugu wanikatae, nianguke chini wasiniokote, nitamwambia Mungu wangu anitetee.